Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya! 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 Ni Dominika ya Pasaka, ni siku ya furaha. Lazima tumshangilie Bwana wetu ambaye ametukomboa kutoka katika maisha ya dhambi. Dominika ya Pasaka inaeleweka vizuri zaidi ukianzia na Ijumaa Kuu. Juzi tuliposherekea Ijumaa Kuu, wazo lilikuwa tofauti kabisa. Wazo ilikuwa Yesu ameshindwa, Yesu amekamatwa, Yesu anafanyiwa kila anachotaka, piga makofi, piga mijeledi, anabebeshwa msalaba mzito, hana nguvu, anaanguka, anafanya yote, anafika, anapigiliwa misumari kwenye msalaba. Kwanza anavuliwa nguo, anapigiliwa misumari, wanamcheka, wanamwambia wewe si ndio Masia? Teremka tukuamini, shuka si wote tutakuamini. Na Yesu hakushuka. Kwa hiyo wale waliosema hivi hakushuka kwa sababu sio Masia, sio mwana wa Mungu, sio yule sio jina lile alopewa na wengine. Kwa hiyo Yesu alionekana ameshindwa, Yesu ameonekana tapeli, Yesu hana nguvu. Kwa hiyo yote yaliyosemwa juu yake si kweli. Na tunaona hata baadhi ya marafiki zake wanakimbia, wanaenda mbali. Kadri tutakavyoendelea kusikia injili za Pasaka, sisi wote tulitegemea kwamba huyu ndiye atakayekomboa Israeli. Sasa amekufa, afadhali turudi kwetu tukaendelee na shughuli zetu. Leo Injili inatuambia kitu kingine kabisa. Inarudisha matumaini yetu. Inatuthibitishia kwamba Kristo sio mwongo. Kristo hakushindwa. Kristo si tapeli. Yote yaliyosemwa juu yake ni ya kweli na ya haki na yametimia. Amedhihirisha hayo namna gani? Kadiri ya somo la Injili, akina mama wale wanakwenda wampake mafuta kama ilivyokuwa taratibu. Kwanza alikuwa anashangaa, tutawezaje kumfikia maiti? Kuna jiwe zito sana liko mlangoni. Lakini kwa mastaajabu makubwa wanaona lile jiwe limekwisha ondolewa pale kaburini. Wanashangaa, hawajapata jibu, wanakaribia, wanaona mwili haupo. Badala yake sanda aliyofungiwa, kitambaa na kamba zile zilizofungiwa zote ziko pale. Wanashangaa, maana yake nini? Yuko wapi? Mbona vitu hivi viko hapa? Na ile sanda ni ndefu, mita 4, lakini imefunguliwa, imekunjwa kunjwa, imezongwa zongwa, imekunjwa vizuri, imewekwa pale. Na kitambaa kile alichokuwa amefungiwa usoni nacho kimekunjwa kunjwa, kimewekwa pale pamoja na kamba. Hawakuelewa ni nini. Ndipo wanaposhangaa kadiri ya Injili ya Luka, wanapewa ujumbe, wanaulizwa na malaika, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Na malaika anaendelea kuambia, kumbukeni yale ambayo Kristo mwenyewe aliyasema alipokuwa bado akiwa nanyi kule Galilaya. Anawakumbusha maandiko kwamba alisema imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wale kina mama wakayakumbuka hayo, wakaondoka. Sasa wanakwenda kuwaambia wale ambao walikuwa ni wafuasi wake, marafiki zake wa karibu, Petro na wengine. Kwa bahati mbaya, wanapofika na kuambia habari hiyo, wale wanasema maneno yao yalionekana kama ni upuuzi kwao, wala hawakuyasadiki. Manake nini? Habari ya ufufuko sio habari ya kutunga, ni habari ya kweli, na neno lenyewe halikuwa rahisi hata kwa mitume, hata kwa wafuasi. Kumbuka pale Yesu alipogeuka sura mlimani na aliposhuka aliwaambia wasimwambie mtu mpaka atakapofufuka kutoka wafu. Wakawa wanaulizana, huko kufufuka kwa wafu yake nini? Walikuwa hata wao hawajui. Na kadiri ya mila zao za Kiyahudi, ushahidi wa wanawake haupokewi. Kwa hiyo wanawake hawa wanapokuja na wanasema kwamba hayupo, wametokewa na malaika, wameambiwa kwamba amefufuka, wakakataa moja kwa moja, wakakataa, hawakuyaamini. Ndipo Petro anapochukua jukumu la kwenda pale kaburini, anaona kama vile wale kina mama walivyosema. Atafanya nini sasa? Akaenda zake akiyastaajabia yale ya tumaini letu. Narudia, maswala ya ufufuko haikuwa rahisi hata kwa mitume. Walihitaji kuelewa na kuelezwa pole pole mpaka ameyashika. Uzuri ni moja tu, sisi tunathibitishiwa kwamba yale tuliyoona na yale tuliyosikia Ijumaa Kuu si kweli na hayapo tena. Huyu amefufuka, yu mzima, yu pamoja nasi. Katika somo la kwanza, Petro anaitwa kwa nyumba ya mpagani Cornelius, ambaye huyu ni mwamini na Roho Mtakatifu anamuongoza amwite Petro, ambaye atamsimulia mambo ya usuyo imani. Haikuwa rahisi hata kwa Petro mwenyewe kufikiria kwenda kwa huyo mpagani kadiri ya mila zao. Ilibidi Roho Mtakatifu aingilie kati. Akaanza Petro kuonyeshwa ono ambapo ameona kuna wanyama wengi wasio wanyama wa sadaka, na anaambiwa kwamba inuka Petro, chinja ule. Anasema hapana Bwana, kitu najisi hakijawahi kuingia mdomoni mwangu. Na mara tatu anaambiwa kile ambacho Bwana amekitakasa wewe usikiite najisi. Ni matayarisho, maana baada ya maono haya anaambiwa kwamba kuna wageni wake, na ndio hawa waliotoka kwa huyo mpagani. Na Roho akamuhimiza, nenda nao, usiogope, ni mpango wangu. Anakwenda, anaingia kwake, anasema maneno haya, Ambayo tumesikia katika somo la kwanza, na alipokuwa anaongea haya, na wale nao wakapokea Roho Mtakatifu. Wapagani wale walipokea Roho Mtakatifu kama wao mitume na waamini wengine walivyompokea siku ya Pentekoste. Hii ilitokea muda baadaye kidogo. Petro akakumbuka kwamba ni kazi ya Roho wa Mungu, na Roho yule ni roho wa amani, roho wa umoja. Kama siku ile ya Pentekoste alipowashukia, walipokuwa wanaongea matendo makuu ya Mungu, watu wote waliwasikia kwa lugha zao wenyewe. Alipatanisha lugha, na leo au na sasa anapatanisha tena tabia na mila hizo, kwamba toka sasa ufufuko wa Kristo unaondoa matabaka, kama atakavyosema baadaye kwenye kwamba hakuna tena Wayahudi wala Wayunani, hakuna tena mwanamke au mwanaume, hakuna tena mfungwa au mtumwa au mtu huru, hakuna tena, wote ni mmoja katika Kristo. Kazi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni tunda la ufufuko wa Kristo, kwa sababu ni huyo Kristo mfufuka. Tangu siku ile alivyofufuka, jioni ile alipotokea mitume wake, neno la kwanza aliwaambia, amani iwe kwenu. Halafu akawapulizia au akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kristo ni Bwana wa amani. Kristo ametuletea Roho Mtakatifu ambaye ni kiunganishi wetu, na ndiye muongozi wetu, na ndiye anayetuongoza sisi na analiongoza kanisa. Wakati huo ambapo Kristo amepaa mbinguni, hayuko nasi katika umbo kama alivyokuwa nao mitume wale. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, Pasaka ni sikukuu yetu, ni sikukuu ya furaha kubwa, kwa sababu tunatafakari kwa nini Kristo amekufa msalabani, au tunataka rudi mpaka mwisho chini kabisa, kwa nini Mungu ametuumba? Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, tukae naye, tushiriki umungu wake. Lakini mpango ule mtakatifu wa Mungu ulivurugwa. Ndipo Mungu kwa upendo kabisa, ingawa aliwaadhibu wale waliovuruga mpango huo kwa kusikia maneno ya kiumbe Adamu na Eva, lakini hapo hapo aliwaahidia mkombozi atakayemshinda shetani na kuturudishia sisi mpango ule ambao hapa kidogo ulikuwa umevurugika. Na mpango wenyewe ni nini? Mungu alitutaka akae na sisi, alitaka kukaa na sisi milele, tushiriki umungu wake. Alitaka kutushirikisha umungu wake, na ndiyo anachotaka na ndiyo asili yetu. Kwa hiyo sisi asili yetu ni mbinguni, ambako Mungu anataka tukae naye milele. Kutokwenda mbinguni ni hiari ya mtu. Kutokwenda mbinguni ni hiari ya mtu. Kwa sababu gani? Pasaka sasa Kristo amekwisha kutukomboa. Kaburi liwazi. Yeye mwili wake wa nyama ulifungwa kaburini.
Lakini kaburi jiwe limeondolewa, sasa ametoka kaburini. Wewe na mimi katika udhaifu wetu tunafungwa na shetani, tunavutwa kufanya mambo ya dunia hii, tukiiga au tukipokea vishawishi vile kama vya Kristo, lakini tunashindwa. Tukiamua kwenda wenyewe tutashindwa kama Adamu na Eva. Lakini tukimtazama Kristo, tukitembea na Kristo mfufuka, daima tutashinda vishawishi hivyo na tutakaa katika njia ile ambayo ametuelezea. Kristo leo hii na kwa siku 50 atawakilishwa hapa na mshumaa huu wa Pasaka, mwanga. Yeye ni mwanga unaoangaza akili zetu tutembee katika njia yake. Neno lake ni taa ya miguu yetu. Wote wanaomtazama Kristo, wote wanaomkimbilia Kristo hawapotei, kwa sababu wanatembea sehemu yenye mwanga, na hapa hawatajikwaa, hawatapotoka. Kristo mfalme wa amani leo siku ya kwanza mara ya kwanza anapoonana na mitume wake, neno la kwanza anawarudishia amani. Kwa nini? Kwa sababu anajua hawana amani. Unapomkosea mwenzako, unapomfanyia mabaya, halafu unapoonana naye unasema nini? Una mahangaiko, huna furaha, huna amani. Na Yesu akijua mitume wake jinsi walivyoachana alipokamatwa, wote walikimbia wakamwacha, hawana amani, wakajificha. Neno la kwanza, amani iwe nanyi. Anawarudishia amani. Wewe na mimi tukitaka amani, amani ya kweli, lazima turudi kwa Yesu. Lazima tumtafute Yesu. Lazima tutembee na Yesu, ndipo hapa kutakuwa na amani. Amani ni tunda la Roho Mtakatifu, furaha na nini. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu tunakuwa na amani. Sisi kama nchi tunafurahia, tunasema tuna amani, na kweli tuna amani, hatuna vita, hatuna magomvi. Tudumishe amani hiyo. Amani ni zaidi ya kukosekana kwa vita. Amani iendane na upendo. Amani itoka iwe zao la ukweli. Amani iwe zao la mapendo. Nishasema pale tunapoishi vizuri, tunapopendana, kila mtu akimjali mwenzake, kila mtu akiacha ubinafsi na kumtanguliza mwenzake, hapa amani itakuwepo. Tunapogeuza macho yetu, kila mtu ajitazame yeye kwanza, atafute maslahi yake binafsi, hapa amani haitakuwepo. Amani inahitaji sana makubaliano na maelewano mazuri. Katika somo la pili tumeambiwa nini? Paulo anapoandikia Wakolosai anawaambia nini? Ikiwa ninyi ambao ni wafuasi wake anawaandikia, mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Kristo yuko wapi? Alipaa kwenda mbinguni. Kristo yuko wapi? Hajatuacha, yuko na sisi. Ametuachia Roho Mtakatifu ambaye kazi yake ni kutufundisha na kutukumbusha yote ambayo Kristo ametuambia. Hajatuacha yatima. Kristo yuko pamoja na sisi. Kristo anataka nini? Anataka sisi tumjue Mungu, sisi tumuheshimu Mungu, sisi tumtumikie Mungu.
Tukumbuke ibada ya kweli ni ibada kwa Mungu. Shetani alishindwa na alifukuzwa paradisi kwa sababu alitaka sifa na heshima, na yeye ndiye atukuzwe pale. Alitaka kumnyang'anya Mungu sifa na utukufu wake. Hii ni dhambi, na matokeo yake alifukuzwa, akatayarishiwa moto wa milele. Wewe na mimi nyumbani kwetu ni mbinguni, sio kwenye moto wa milele. Kwenda kule kama unataka, kwenda kule kama utamwacha Kristo. Sisi tuhimizwe na Pasaka, tuyatamani yaliyo juu Kristo aliko. Ibada ya kweli, ibada ya kweli itafanyika mbinguni ambako Kristo ndiye kiongozi wetu. Lakini sisi tayari hapa duniani tumeanza kuonja mazuri au ibada nzuri ya kule mbinguni. Tunashiriki mwili na damu yake. Baadaye tutakuwa naye uso, tutamwona yeye uso kwa uso. Pasaka itukumbushe kupenda kumwabudu Mungu. Tuache majivuno, tumwache Mungu, tumpe Mungu nafasi yake, kwamba yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye mwalimu wetu, na sisi wote tumtafute yeye na tumpe kile anachostahili, heshima yake. Kisoma habari za mbinguni utaona malaika kila wakati ni kumwimbia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndio sifa yake. Wewe na mimi hivyo hivyo tunatakiwa tumsifu kwa sala mbalimbali. Toka asubuhi tunapoamka tumshukuru yeye ambaye ametuamsha. Tunapokuwa katika kazi zetu yote tuone kabisa kwamba ni nguvu zake na upendo wake. Na mpaka tunapokwenda kulala tunaanza kwanza kukiri mapungufu yetu ili Mungu atusamee na atupe si tu usingizi mzuri na siku nzuri zaidi kesho yake. Tukumbuke na tuangalie sala ile ya Bwana: Baba, jina lako litukuzwe. Naona Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hii ni wajibu wetu, hii ni utume wetu wa kumtukuza Baba daima popote tulipo. Alafu hapa tafanikiwa. Ufalme wako ufike. Ni wewe na mimi ambao tunatakiwa tuutangaze ufalme wa Kristo, kwamba amefufuka, kwamba yoyote anayemwamini ataokoka, kwamba amekuja yote kutusaidia, kutuokoa na hivi hivyo. Tunaposali sala Baba yetu itukumbushe Pasaka na mpango wa Mungu wa sadaka, wa Pasaka wa kutaka tuendelee kumtukuza Mungu, atukuzwe na mwanadamu apate wokovu. Na hii ndio lengo la liturujia: Mungu atukuzwe, mwanadamu apate kuokoka. Tukumbuke pia na tabia ya Mungu ya kupenda, ya kutoa yaliyo mazuri na yaliyo mema. Mungu amemtoa mwanaye hata kumhurumia ateseke kwa ajili ya kutukomboa. Anatuhimiza mimi na wewe kuwa tayari kujitoa sisi wenyewe, kutoa mali yetu, kutoa nafsi yetu kwa ajili ya wenzetu. Tuache tabia mbaya ya kupenda kupokea. Biblia inatuambia, barua kwa Waebrania inatuambia kwamba ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Kila tunapotoa tunapata baraka. Tusiogope kutoa nguvu zetu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya wenzetu, mali yetu katika kujenga kijiji chetu, jumuiya yetu na mali yote tulionayo. Tuige tabia hii nzuri ya kimungu ambayo kwa wenyewe sisi inatuletea baraka nyingi sana. Ndugu zangu, Pasaka ni sikukuu yetu. Tumeokolewa. Tumeokolewa si kwa fedha au nini, kwa damu ya thamani sana ya Bwana wetu Yesu Kristo, Wa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusichukulie jambo hili kwa ni kitu rahisi. Hapana, tuone sadaka ile ambayo Kristo ametoa, na wewe na mimi daima tujiulize, tutamrudishia nini Mungu kwa upendo huu aliyotufanyia, na utampa jibu gani? Kwa siku hizo 50, mshumaa huu utaendelea kumwakilisha Kristo hapo. Utakukumbusha Pasaka, utakukumbusha kutoka katika dhambi. Na wewe je, utamrudishia nini Mungu? Utampa nini Mungu kwa muda huu ambao yeye ametamani sana awe nawe daima? Tuendelee kumshukuru, na namna yetu ni kumtukuza, namna yetu ni kumpenda kupitia wenzetu. Halafu hapa baraka yake itakuwa nyingi kwetu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo.